Ni moja kati ya mtanange mkali sana uliozijumuisha timu mbili kubwa zenye utani wa jadi Zanzibar, nikizungumzia timu ya Malindi SC pamoja na Mlandege FC, ambapo mchezo huo ulichezwa ndani ya uwanja wa Amani Stadium na kuweza kumalizika mchezo huo ndani ya dakika 90 kwa bila bila. Wakizungumza mara baada ya kumalizika mchezo huo, walimu pamoja na makapteni wa timu zote mbili wamesema wanamshukuru sana Mungu kwa kuweza kumalizika mechi hiyo kwa salama na kuweza kuzungumzia mchezo huo haukuwa rahisi kwa upande wao kwa sababu kila timu iliweza kudhibiti vyema lango lake.
Katika mechi ya leo nahisi tumepambana. Tumepambana kwa sababu wapinzani wetu pia nao wapo vizuri. Tofauti na mwanzo walivyoanza ligi, walikuwa tofauti na mechi hizi hapa mbili zilizopita. Wametoka kwenye ushindi wa magoli 5. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimewapa confidence zaidi ya kutaka ushindi katika mechi ya leo, lakini naamini kwa ubora wa timu yetu ya Malindi tumeweza kupambana nao na Mungu ajalie matokeo hayo tuliyopata.
Kwa mechi ya leo mimi nashukuru sana kwa timu yangu, vijana wenzangu kwa kucheza performance yao kama kawaida. Na masuala mengi watu watauliza kwamba kwa nini performance ile mechi iliyopita iliyoshinda 5 haijawa kama leo. Performance ni ile ile, sema ni mechi ngumu tu. Lakini katika wachezaji, katika kupambana, wamepambana vizuri sana leo, na mimi mwenyewe nimewapa big up ya mechi ya leo kwa sababu ni dabi. Malindi Mlandege toka zamani ni dabi. Kwanza wachezaji wakubali kwamba sisi hii ndio ajira yetu, na halafu katika hii vyama vyetu vya mpira pia iboreshe zaidi katika mambo ya masponsa. Unajua mchezaji sasa hivi anatenda mazoezi, anarudi, anataka kucheza mpira, lakini ni zile make priority za ule mpira, bwana mimi nende mazoezi, hata nikirudi sifanye hivi sifanyi hivi, sana anakuwa ananyongeka. Lakini mimi nawaomba hii chama chetu pia wazidi kutafuta masponsa ili timu zipate uwezo nazo na ziendelee na wachezaji wao uzuri.
Ni kocha wa timu ya Mlandege. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah tumemaliza mechi salama. Mechi japokuwa ilikuwa ngumu sana kwa pande zote mbili, na napongeza timu zote mbili kwa kweli. Timu zimepambana na ndio inavyotakiwa. Mpira unajua huu, usione sasa hivi wanacheza mama zetu, lakini mpira lazima mtu akazane. Mimi napongeza sana mechi ya leo kwa timu zote mbili, wameonyesha performance nzuri sana na ndipo tumemaliza bila kupata ushindi. Ingawa mechi iliyopita kama walivyotuuliza sana hapa tumeshinda goli 5, lakini sasa mpira unajua wenyewe wataalamu wa mpira wanazungumza kila mechi na mkono wake. Haiwezekani mechi iliyopita ile ya Polisi na hii ya Malindi ikawa sawa sawa, haiwezekani. Lazima zitakuwa tofauti. Ndio maana leo juzi tulipata goli 5, leo tume draw. Lakini hata hivyo napongeza sana wachezaji wangu kwa jinsi walivyofanya mazoezi vizuri na wameperform vizuri sehemu zote tatu za uwanja, defensive third, middle third na attacking third. Ijapokuwa attacking third hakumalizia vizuri kwa kufunga, lakini hata hivyo wamepambana kutafuta goli. Lakini hata hivyo na wapinzani wetu vile vile walikuwa wako makini sehemu ya ulinzi vile vile.
Lengo ni mechi zote kufanya vizuri na tutajipanga kwa hivyo, ukizingatia zaidi kwa mechi ya leo tumefanya suluhu, basi tuende tukarecover mechi ya mbele tuhakikishe tunapata point 3. Kwa hiyo hicho tutajipanga nacho ili tukapata ushindi mechi inayokuja.
Kocha Selembe hakuonekana uwanjani.
Naam?
Selembe hakuonekana uwanjani.
Okay, ni sawa. Selembe hakuonekana kwa sababu Selembe alitoka kwenye majeruhi. Kwa hiyo ameanza mazoezi, kwa hiyo kucheza mechi hapa imekuwa karibu sana. Lakini mtarajie mechi inayofuata mnaweza mkamuona kwa sababu mazoezi yake yako muda mfupi kwenda kwenye mechi.